Unajua hawezi kumeneji pesa, namtunzia hela zake. Unajua wakati mwingine unajitoa ufahamu kwamba wewe haunazo, yani mkichwa hamuko sawa. Yani unasema huyo mfanyakazi hawezi kutunza mshahara, hawezi kutunza pesa kwa sababu pesa ni ngumu kutunza, ila unamwachia watoto. Hivi pesa zako na watoto ni kipi cha thamani? Ni kipi ambacho kilipaswa kutunzwa na mwenye akili? Kwa hiyo kwako fedha ndio zina akili sana kuliko watoto wako. Watoto wako watunzwe na zezeta, ila fedha zitunzwe na wewe mwenye akili. Ina maana fedha na watoto wako, fedha ndio za maana sana. Acha utapeli. Ndio maana jana nimesema kuna watu ni matapeli wastaarabu. Wewe unaenda kazini kwako unasema jamani, msitucheleweshe mshahara, unafikiri tunakula nini? Wewe nyumbani humlipi. Ni vile mnaweka mikataba yenu kisiri. Na mojawapo wakati mwingine unamchukua mfanyakazi kama mtumwa fulani hivi. Unajua ukimlipa fedha anaweza katoroka. Kwa hiyo ina maana amekaa hapo kama yuko jela. Nilikuwa nasikiza kipindi fulani kwenye TV moja, wanaeleza jinsi ambavyo wafanyakazi wengi waliochukuliwa kwenda ughaibuni wanavyopata tabu. Wanasema wananyang'anywa pasipoti zao, wananyang'anywa na nini. Niliona Watanzania wanasikitika, jamani jamani. Alafu huyu anayesikitika na yeye ananyanyasa mtoto wa watu, yuko nyumbani hamlipi, hampi pesa kwa kuogopa kutoroka. Kama wale wananyang'anya pasipoti, wewe umenyang'anya mshahara. Tofauti yenu ni ipi? Wewe na wewe umefuga watumwa nyumbani, umemfanya mtoto wa watu anaishi kwa tabu, analala kwa kuchelewa, anaamka kwa kuwahi. Mitoto yako imekaa pale nyumbani kama mizezeta fulani hivi, haiwezi kufanya kazi yoyote. Yeye mtoto wa watu aikoroge chai, aipakie mikate, atafute na nguo, iko tu pale na dada, viatu vyangu dada. Ili lingine linamuita huku, lingine linamuita kule, dada nakuja. Hajamaliza kulivalisha viatu, hili liko form 2, linatafutiwa viatu na dada wa nyumbani, linatafutiwa nguo. Begi langu uliweka wapi? Sikumbuki. Yaani dada ndo ahangaike kalitafutie begi aliletee, atafute nini? Alafu mama utasikia, wao watoto wanadeka. Alafu unafikiri ndio malezi. Mama wewe umeshindwa kazi wewe. Huna sifa za kuwa mke wa mtu. Unawaandaaje watoto kuwa mazezeta? Mtoto gani linapakiwa mpaka mikate? Mama nipakie mkate, mwite dada. Dada alikuwa anafua nguo kule, anatoka anakuja analipakia mkate hili. Anaendelea tena, yuko nje linamuita dada. Dada watu anakuja, anafikiri kuna shida. Nichukulie maji. Friji iko hatua 5 kutoka kwake. Haliwezi hata kuchukua. Liko tu hapo linaangalia TV. Ndio maana Dar es Salaam mnazalisha mazezeta wengi. Alafu nyie mnafikiria ati ndio ustaarabu, mnafikiria hapo ndio maendeleo, kumbe mnatuharibia taifa. Ashukuriwe Mungu ambaye amesema turudishe.